Kutoka wakati ule wa kuweza kuwapisha viongozi, kuna mengi yameweza kufanyika, akizunguka kina Ngirita, kina Swazuri na wengineo. Tumefaulu tukipiga zile hatua ambazo tumeweza kuchukua kuanzia kauli mpaka kufikia sasa. Tunasema kwamba tumeweza kufaulu kupiga vita ufisadi ama bado kauli ile haijazalisha matunda?
Sidhani kama tutafaulu kwa sababu ni kama unapochumbia, ulienda ukalipa mahari ama uliiba mke. Kama uliiba, maisha yako itakuwa ya kuishi kiwiziwizi kwa sababu haina baraka kutoka kwa wazazi wa msichana. Kama ulichumbia kihaki na ukalipa mahari, itakuwa sawa. Kumaliza ufisadi ni kwanza tuanze na wanasiasa, tuanze na vyama, kwa sababu ufisadi unaanza katika hali ya kuchagua kiongozi. Ukimchagua kiongozi kupitia ufisadi, ule kiongozi ataendeleza ufisadi. Ukimchagua kiongozi kwa haki, yule kiongozi kwa sababu ataona amechaguliwa kihaki, ataendeleza haki. Utaangalia katika vyama mbalimbali, 80% ya wale ambao wanapata vyeti vya kuingia katika bunge vya vyama, 80% wamelipia. Sio chaguo la wananchi, wamelipia. Utasikia kuna ule kama ni mbunge ameambiwa atoe milioni 5 apewe, kama ni governor unasikia ni milioni 20 apewe cheti. Kwa hivyo 80% ya wale ambao wanaingia kwenye bunge kwanza wamenunua. Kwa hivyo yule akiingia katika bunge, cha kwanza la muhimu ni arudishe milioni yake 20 ama milioni yake 5. Na kwa sababu aliingia na ufisadi, kwa sababu Wakenya walitaka mtu fulani hana uwezo wa kutoa hizo pesa, akadhulumiwa, akaingia huu mwenye pesa. Sasa mwenye pesa anatafuta pesa yake, sawa, ameingia kupitia mlango huo. Pili ni populist, siasa za hamaki, siasa za tutafanya hivi, tutabomoa, tutafanya hivi, watia watu pressure na jaba, watu wanaamini wewe ndio mambo yote. Lakini unaicheza kwa sababu unacheza na akili ya wananchi. Ukimaliza kusema hivyo katika vyombo vya habari, unapiga kona na unacheka, unasema umescore kule nyumbani, watu kujipa umaarufu.
Za kujipa umaarufu tu na kuuza sura.
Nimekueleza, nitakupa mfano na Miguna Miguna. Juzi katika taifa jirani la Uganda akaja Bobi Wine, mwanamuziki ambaye anataka kuleta mabadiliko kule. Akaanza vizuri na akapitia changamoto ya kila aina. Hapa Kenya aliposhikwa kule, hapa Kenya walifanya maandamano ya kusema release Bobi Wine. Angalia unafiki wa hali ya juu. Hapa Kenya Miguna alishikwa, hakuna watu walifanya maandamano kusema release Miguna Miguna. Hapa Kenya Wakenya walichukuliwa katika majumba yao wakapelekwa kuhukumiwa katika mataifa mengine kama Uganda na Guantanamo Bay. Hakuna Mkenya alikuja kusema wale wamekuwa renditioned waregeshwe. Unafiki wa hali ya juu, ni populist tunacheza. Kwa kipindi cha miaka 15 mimi nikiwa mwanahabari, sijawahi ulizwa kabila langu. Kila mtu nikutana naye, Mohamed Ali jicho pevu, Mungu akuweke. Salamu zilikuwa ni hizo. Unapoingia kwenye siasa kwa mara ya kwanza niliulizwa wewe ni kabila gani? Kwa nini? Kwa sababu shida ya ufisadi nchini Kenya inaanzia uongozi, katika hali ya uteuzi wa uongozi. Kama wewe ulichaguliwa kwa sababu ya kabila yako ni maarufu zaidi ya kabila nyingine, na tunaona mataifa yanapigana. Utaona kama Somalia wanapigana kwa sababu ya clan issue. Utaenda sehemu zingine unasikia ni clan fulani lazima itawale. Sasa huyu akiingia ataweka maslahi ya clan yake mbele, azidi kudharau yale mengine.
Dharau yale mengine.
Kwa hivyo kama chama watu wanaingia kihaki, unaenda kwenye mchujo, inafanywa kihaki, unashinda kihaki.
Kwa hiyo kwa ufupi umeendelea, kama nimekusoma, unasema kwamba mtu wa kwanza ambaye anapaswa kuweza kujilaumu katika masuala ya ufisadi ni yule mpiga kura.
Mpiga kura
Maanake ndiye yeye ambaye anaendekeza masuala ya kushabikia ukabila, vyama na kadhalika na kuweza kuacha maadili.
kushabikia chama na hii mambo ya populist.
Nafikiri ni kilio cha haki, anasema kwamba endapo wananchi wataweza kuamka na kuweza kumwangalia mtu kwa uwezo wake na maadili yake, si kwamba ametoka eneo gani, dini yake, kabila lake, utampeleka kiongozi bungeni ambaye atakufa na mahitaji yako, atakuwa mtumishi wala atakuwa mheshimiwa. Lakini kwa sababu mliweza kuchukua hela baadhi, kama sisi kina Rashid Abdalla, basi ukimwona kiongozi wako anakula hela, nyamaza, manake wewe uliweza kuzichukua zako mapema. Lakini tukija katika kauli la rais, tumeweza kuona, tuanze kama sakata, baada ya kauli ile palikuwa kuna mihemko ya sakata ya NYS. Kimaoni yako, ilivyoshughulikiwa hadi kufikia sasa, tulifaulu?
Kusema haki, hatujafaulu kwa sababu mheshimiwa amezungumza kama alivyosema Mheshimiwa Mohamed Ali hapa, watu wamechukuliwa wamepelekwa, lakini wakifika pale kotini Hao watu ni kama wanazunguka zunguka hapo, wao ndio wanaoweza kutafuta maloya wenye pesa nyingi, mawakili wenye pesa mingi, wao ndio wanaweza kuweka mikakati, kuzungumza, kuweka watu barabarani. Hatujafaulu. Mimi ningesema kuwa hii, kwanza awali uliniuliza, je, tunaweza ama hatuwezi? Mimi nitasema tunaweza, lakini tutaweza ikiwa fikra zetu zitabadilika. Tutaweza ikiwa hatutokuwa na mwizi wetu. Tutaweza ikiwa utachagua mbunge yule ambaye unajua anaweza kunifanyia kazi, sio mbunge ambaye amenipatia leso ama mbunge ambaye amenipatia shilingi 500, kwa sababu akienda si itabidi arudi, itabidi atafute zile pesa. Kwa hivyo sioni kama tumeweza hiyo story ya NYS. Na kusema la haki, sasa watu wauliza kuna NYS, hiyo sinema nkwisha, labda tutangoja NYS 2. Kuna sukari, hiyo nkwisha, haijamalizika, lakini hiyo story imeisha. Sasa tuangoja ya pili. Tumeambiwa kuna mchele, yaisha. Sasa sijui kesho kutakuja kitu gani.
Swala zima la ardhi pia, kukumbuka palikuwa pana utata katika swala zima.
Kuna ardhi watu imekuwa mimi sasa hivi,
Lakini tuliona kwa EACC, labda akiwa yuko karibu atasema kwamba NYS tulitoa majina tukajaribu kuweza kufikisha mahakamani. Atakwambia katika masuala ya utata wa vipande vya ardhi tuweza kutoa watu, hata mwenyekiti mwenyewe pia aliweza kuchukua akapelekwa pale.
lakini haijasaidia.
Kwa hiyo wao watasema kwamba nyinyi mnapokuwa mnazungumza masuala ya ufisadi, msilaumu tume, laumuni asasi za mahakama, kwa sababu asasi za mahakama zikiweza kuwajibika inavyopaswa, tutarahisisha kazi ya kina Collins Aluda.
Ni kweli, lakini swali ni kuwa tumeweza hatujaweza. Kwa hivyo hatujaweza kwa sababu hata ukiniambia mimi naiba ama Mohamed Ali anaiba ama huyu ameiba, ikiwa lile jambo halijafika mpaka likamalizwa, kama mtu idha aambiwe ameenda jela ama aambiwe hajafanya amerudi, ina maana iko hapo ni kuzungumza, tutazungumza.
Kuweza kuzungumza Collins Aluda. Najua kila saa mnapoguswa huwa mnasema mahakama ndio kidogo inawachelewesha, maanake nyinyi mnatafuna wao wameze, lakini wanachukua muda kumeza.
Ningependa tu kuangazia hapo kwamba sheria zetu na pale mahakamani, nafikiri tukiziangalia, kwa mfano ikuwe kama jinsi ambavyo Amerika inafanya. Rashid, wewe umepelekwa pale uko, unapewa muda, wale watafiti wale wapelelezi wanapewa muda kwa wiki 2 tupatie ripoti, na ikifika pale tunajua jinsi ambavyo inaenda. Lakini sheria zetu na zile guidelines katika kotini ziko pia na mambo yake, na jinsi mheshimiwa alisema, ukiwa tajiri zaidi unatafuta ule wakili ambayo atafanya kesi ile izidi kuwa pale mahakamani. Kile ambacho ningependa kusii ni kwamba tuziangalie hizi guidelines ambazo ziko katika kotini, tunapopeleka hizi kesi kule zikuwe na muda. Tuseme kwa mfano kesi ya NYS ikishafika pale, tukishakubaliana pale trial conference tuanze hivi, inafanywa kwa muda mfupi sana na inaisha. Hata nikipeana mfano ambapo yule aliyekuwa gavana wa Nairobi ambayo kesi yake imewakilishwa pale bado, lakini wamekubaliana itaenda mpaka 2019 mwezi wa 5 kule. Mule Mkenya wa kawaida anaona, oh, kumbe kuna muda, hata ukiwa na hapa bado tukifika kule kuna muda utakuwa na freedom fulani ambayo utaendelea kuwa nayo. Ningependa tu kuhimiza kwamba tuziangalie hizi sheria kidogo, tuone kama
Nitakuweza kutusaidia katika suala la ardhi mlivyokuwa mnalishughulikia, maanake umesema kwamba ungependa watu uige mbinu ya Amerika kwamba mkifika na wale wanawajibika. Katika masuala ya ardhi mliwajaribu kuwashika watu kutoka katika Tume ya Kitaifa ya Ardhi na kadhalika. Kimtazamo wako, ulikuwa mnaamini mlikuwa na ushahidi wa kutosha kwa ile kesi kumalizwa, ama bado nyinyi pia mnasema kwamba huo muda wa kutulia unawasaidia tena kutafuta ushahidi mwingine?
hata utagundua kwamba ule si vizuri kuongea kuhusu mambo ambayo yako kotini.
Hakuweza kuzungumza kwamba kuambia tu Mkenya kwamba je, ulikuwa na ushahidi wa kutosha kabla kuweza kulizungumzia, ama kweli sasa hivi pia mnazunguka kutafuta ushahidi mwingine?
Sisi kabla uende pale kotini huwa tumefanya upelelezi wetu, tumefikia kiwango fulani, tunaongea na ofisi ya mashtaka ya umma, wanaangalia wanasema hii inatosha. So tuwezi tukapeleka kesi kotini kama hatuna tujafanya upelelezi wa kutosha. Kitu ambacho pia zinatufanya tuelewi sana kuhusu mambo ya ufisadi, hii upelelezi wa ufisadi ni kwamba wewe Rashid, tunaweza kuwa tunakupeleleza kwamba uliiba glasi hii, lakini haijatuzuia sisi pia kufuata kama uliiba kalamu. So unaweza pata uko na kesi tofauti tofauti ambazo zinakufuata. Sasa nafikiri pia kuna kuwa na shida kidogo pale Wakenya wakiona ulipelekwa alafu bado pia unashikwa, hawaelewi kwamba unaweza kuwa umeshikwa na pia uko na mambo mengine ambayo tunafuatilia.
Unaweza kuendelea.
Basi
Na kwa kauli fupi tu kwa Wakenya ni kwamba kwa 90% hawana imani na tume ya EACC.
Hawana imani kabisa. Unadhani ni nini ambacho natakana mfanye kujenga imani kwamba leo tukisikia mmesema kwamba Fatuma amefanya, Mama amefanya, Rashida, tutakuwa tuna imani kwamba mtawajibika, lakini wanajua tu hawa tushawazoea.
Ningependa kuelezea kwamba sijui kwanza umepata hizo takwimu wapi, kwa sababu
Si takwimu, lakini nakwambia kwa Wakenya, kwa vile visa ambavyo vinajitokeza ni kwamba hawana imani kwamba mtaweza kuwavukisha Wakenya katika safari ya ufisadi.
ukiangalia katika ripoti ambayo tumetoa juzi, Wakenya 6 kati ya 10 wako na imani na EACC na wanapenda kazi ambayo tunafanya. Pengine wale 4 kati ya 10 ndio sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wanafurahia kazi ambayo tunafanya. Kitu ningependa kuwahimiza Wakenya kwamba sisi tunafuata sheria jinsi ambavyo hivyo, hatuwezi tukaonelea mtu, tukapendelea sehemu fulani ama mtu fulani. Sisi tutafuata sheria vile iko. Tukipata sababu ya kutosha mtu kushikwa, kushtakiwa, tutafanya hivyo.
Sasa kufanya Fatuma, kuna tetesi kwamba Wakenya wengi wanasema kwamba ikifika wakati kwamba hapa tume kama hizi muhimu zitakuwa zinafanya kazi bila mwingiliano wa kisiasa na wale watu wakubwa, tutafaulu kama alivyoashiria Mohamed Ali hapo awali.
Hatutaogopa.
Wewe unadhani kweli kwamba itafika wakati kwamba tutakuwa na tume ambayo zitakuwa na uhuru wa kufanya kazi zake?
Kusema la haki, kwa sasa hii tume ni kama haina uhuru wa kufanya kila kitu, maoni yangu. Kwa sababu wao watafanya utafiti wao halafu watapeleka mahali pengine, wamemaliza kazi yao, lakini akimpelekea huyu mheshimiwa hapa ni mheshimiwa vile ata decide vile anataka kufanya. Sasa mimi naona hawataweza kufanya kazi yao ikiwa hawatakuwa na powers za kuenda kuwa wao ndio wapeleke mtu kotini, si ati wao wanafanya, waongezewe nguvu za kisheria.
Waongezewe nguvu za kisheria.
Tuseme kama vile nchi kama za Rwanda, si wameweza? Rwanda wamefanya mambo mawili na wameweza kuondoa. Jambo la kwanza, na hii ndio mheshimiwa alikuwa anazungumza, kuondoa ukabila. Unajua ukienda Rwanda huwezi kusema wewe ni kabila gani.
Hutu ama Tutsi.
Huwezi kusema, na ukisema utakwenda kushikwa, jambo la kwanza. Kwa sababu hiyo ndio inatoa changamoto ya kuwa huyu ni mwizi wetu au si mwizi wetu. Jambo la pili, hawa wapewe zaidi kuwa wewe ndo tumekushika umechukua hii glasi, nyinyi ndio mumpeleke yule mtu kwenye mahakama. Sio ati wewe sasa uitoe ile faili yako umpeleke mtu mwingine, na mtu mwingine mwenyewe vile ataona kama ina haraka, haina haraka, haina nini. Ikiwa watapewa nguvu zaidi, naam, twaweza.
Tutaweza kufaulu. Bunge letu Mohamed Ali, kwamba tumeweza kuona wakati kuna vile vikao kamati za kuangalia labda pengine sakata za sukari, tumeweza kuangalia mahindi, tumeweza kuangalia pia ardhi na kadhalika. Mwisho wa kesho kunakuwa na mihemko mingi tu sana, kelele bungeni hivi, misimamo mikali, lakini mwisho wa kwisha maslahi ya taifa hayapewi kipaumbele katika kamati kama zile. Nakumbuka pale ndio tegemeo la mtu ambaye hako mipakani, anajua kwamba kwa mradi limeweza kufikishiwa viongozi wetu tutapata suluhisho la kudumu.
Kwanza kabisa makosa ambayo tunafanya ni wakati pale wabunge wanapoanza unapochaguliwa, ukiingia kwenye bunge kitu ya kwanza wanafanya ni CV zako, unaitishwa CV, alafu kuna maforms unajaza, unaanza kuambiwa hii ndio bunge, hii ndio utaratibu wake na nini. Hapo ndio makosa ya kwanza inaanzia, kwa sababu hizi CV ukiitisha inafaa uweke mtu katika kamati kulingana na tajriba yake ya kazi. Kuna kamati ya afya.
Na uwezo.
Sasa we utaenda utapata kwenye kamati ya afya
Mtu ambaye hana uzoefu, ana uzoefu wa kilimo,
wameweka mtu ambaye ni mkulima ndio anakaa kwenye kamati ya afya. Utaenda katika kamati nyingine ya ulinzi utapata mtu ambaye hajui lolote kuhusu usalama wa taifa. Naamini kuna wabunge ambao wamepitia masomo ya nini, hauwekwi hapo.
masomo na kila kitu.
Utaenda katika ile P kama park ya kuchunguza kwa niaba macho ya wananchi, utapata mtu kama mimi nimetolewa, si yuko kwenye hiyo park, nimewekwa kwenye finance. Mimi nahesabu sheke. Waona? Alafu utapata mtu yule ambaye hajapitia. Sasa hapo ndio kuna shida. Wewe waweka mkulima kwenye kamati ya afya, alafu unataka ajadili mambo ya afya. Tuna madaktari katika bunge, tuna maprofesa ambao wamesomea mambo mbalimbali. Weka hawa watu kwenye kamati kulingana na elimu yao. Leo wewe unaweka mkulima kwenye kamati ya afya, alafu unatarajia akuzungumzie mambo ya afya. Atazungumza vipi?
Kwa hiyo kwa ufupi unasema kwamba malengo ya kamati mazuri, lakini jinsi ya kuchagua wahusika katika kamati zile,
Malengo ni mazuri kukiwa na wahusika. Kwa mfano kamati ya afya iwe na asilimia kama ni wabunge 18, labda wale wanaoshikilia viongozi chairman na deputy ama watano wawe ni watu wamesomea, ni watu ni madaktari, ni watu ambao, na wako madaktari kwenye bunge. Ukienda katika kamati ya legal unahakikisha wale wako pale ni
wanasheria,
Ni watu wa
mawakili, wanasheria. Sasa mimi ukiniweka katika kamati ya legal, mimi sheria naelewa tu sheria, itakuwa ngumu kutunga.
itakuwa ngumu kuweza kudadisi panapokuwa na tatizo.
Nitakuwa nikiambiwa tu according to the law, hii ni sheria ya Kenya na katiba inakubali. Mimi nitatia tu kidole pale chini kwa sababu katiba inakubali na wala sijui hiyo katiba. Lakini kuna yule mwanasiasa ambaye ni wakili kama akina Otiende Amollo, Kaluma, ni wengi wanafaa wekwe pale. Ukisema katiba inakubali, anafungua anasema katiba hairuhusu.
anajua
Nafikiri Mohamed Ali amekuja na hoja nzuri Fatuma, kusema kwamba zile juhudi ambazo tunatarajia zizalishe kitu hazitazalisha kitu kimtazamo wake, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wameweza kuwekwa tu kuweka ule usawa wa kivyama, eneo na nini kukaa katika kamati, lakini hawawezi wakalijadili swala na wakafanya uchunguzi kwa niaba ya Wakenya katika vikao vya bunge kupata suluhisho, kwa sababu hawapo mahali ambapo wanastahili. Ni kama vile Mohamed Ali anatuambia kama kesho kutakuwa na kamati tena ya fedha akae pale, tujue kwamba amekaa tu kutafuta pesa ya kikao, lakini si kwamba atajadili, maana hana uzoefu na masuala kama hayo.
Nitakaa naelewa vitu vingine.
Atafuta peni.
Kuna vitu nitaelewa.
Wanavyosema atafuta peni.
Kuna vitu unajua uzuri wa mtu kama mimi, ukinirusha kwenye kamati ambaye inakanganya, kawaida natafuta nasaha kutoka nje. Nauliza wataalam, hii mambo iko vipi?
Ina iko vipi?
Yasemaje?
Wataalam wakiniambia hii mambo si sawa, mimi nitarudi pale nijaribu kueleza. Lakini tukiweka sawa, eti Mohamed Ali amewekwa kwenye PIC ni uchunguzi ama PAC, mambo safi, game safi.
Actually, kusema la haki alivyosema Mohamed Ali, si wabunge peke yake, hata makazi.
Naam.
Hata hii ni kweli.
Unajua Wakenya tunataka kusaidiana na kila mtu anataka kumsaidia. Tuseme ukweli, kila mtu anataka kumsaidia jamaa yake, lakini ikiwa we jamaa yako anaweza ni mtu ambaye mtu wa hisabu, mtafutie kazi mahali ambapo atafanya hesabu. Uliniambia habari ya KRA. Kila siku siku na mchana twaimba twasema kwa mfanyibiashara mdogo, asilimia kubwa Kenya na wafanyabiashara wadogo, na Kenya nchi yoyote, si Kenya peke yake, haitaweza kuendelea ikiwa yule mfanyabiashara wa chini hatasaidiwa. Wakenya wengi si hata hawataki kulipa ushuru, wanataka, lakini wewe utajipeleka KRA, yule mtu utakayempata pale, badala kukusaidia kukuonyesha zile njia za kufanya ndio ulipe, si lazima nilipe pesa nyingi bwana, hata kama nitalipa shilingi moja. Imagine shilingi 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 ni ngapi? Lakini ukienda pale, yule mtu kwanza mwenye kile kiti ataka kuanza kukusumbua wewe, njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho. Kwa nini? Pengine yule mlomweka pale si mtu haelewi, number one.
Haelewi.
Halafu la pili ni mtu ambaye hapendi kusaidia watu. Kuna watu bwana hawapendi watu.
Kwa hiyo nasema kimtazamo tuanzie kuanzia sisi kwa maafisa yetu ya serikali, afisa ya serikali, kuanzia katika nafasi kutoka katika wizara na kadhalika, tusipeane tukuridhishana.
Tupeane kulingana na
Tulipeane
Na taaluma.
taaluma ya mtu.
kulingana na taaluma, kulingana na uwezo, kulingana na mtu vile alivyokuwa amesoma.
Collins Aluda, nafikiri umeweza kuzungumza kwamba utafiti mmeweza kutoa asilimia hii, polisi wanaongoza hivi na hivi na hivi, lakini kama umeweza kusikia maoni ya Wakenya tofauti tofauti ni kwamba Wakenya wako hilo linapita na huku natoka na huku. Kimtazamo wao, kimaoni yako, nini tufanye? Nini kifanyiwe kwenu nyinyi kuweza kufaulu katika vita dhidi ya ufisadi?
Ya kwanza nilikuwa nimesema tuangalie sheria ambazo tumepewa, kama itabidi tuzitiwe nguvu zaidi, ili tunapofanya kazi yetu ikishafika kiwango fulani inaenda haraka, basi Wakenya wataona ile umuhimu ama uzuri wa kushtaki mtu. Kitu cha pili ni kuwahimiza Wakenya wanapoona haya mambo yakifanyika, wasirudi nyumbani na kujificha na kulia na kutafuta na mahali pa kulalamikia, bali wakuje kwetu washtaki, watuletee hizi ripoti tuzichunguze ili tuchukue hatua ambayo inahitajika. Mara ya mwisho ningependa tu, ukiangalia Kenya, nafikiri kuna sheria ambayo inaturuhusu kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, baada ya miaka 2 una declare kwamba hii ndio mali ambayo uko nayo na hivi ndivyo ulivyofanya. Nafikiri kisheria tukiangalia nchi kama ya Romania, haya yanafanywa jinsi tu sisi ambavyo tunafanya, lakini kule Romania wameweka katika mtandao, kila mtu anaweza enda kuiangalia ajue Rashid miaka 2 iliyopita alikuwa hapa, amefikia hapa, na kama wako na maswali watauliza Na hii imeenda sana haraka, nini kilifanyika? Na kwamba mshahara wako bado umepakia vile vile, ama umefanya nini, ama umetunikiwa nini ya kufanya. Ningependa tu kuhimiza wabunge wetu, Mheshimiwa Ali, nafikiri ikiwa kama itakuwa ajenda ya kwanza, enda uangalie hiyo sheria ambayo inaturuhusu to declare hiyo wealth yetu, kama inaweza funguliwa, Wakenya waangalie watatizi na wauliza watu maswali. Pengine Wakenya watakuwa na aibu kusema kwamba kuiba pengine itapungua kidogo.
Hospitali. Hospitali ndio tegemeo la Mkenya kuweza kupata afya, ndio aweze kutimiza ndoto zake za kimaisha. Lakini utafiti wa kina Collins hapo unaonyesha kwamba hospitali za umma zinaongoza kwa asilimia kubwa pia katika ufisadi. Nalizungumziaje hili Mohamed Ali?
Ndio maana nikaleta hili mada kwenye bunge na kusema ya kwamba kila kaunti inafaa iwe na hospitali yake rifaro, kwa sababu utaona tangu Kenya kupata uhuru sisi tuna hospitali mbili tu za rifaro, Kenyatta National Hospital na Eldoret. Eti mtu akiumia Mandera mpaka airliftiwe mpaka Kenyatta, ama mtu akiumia kule Turkana ama Pokot mpaka aletwe wapi? Eldoret. Hospitali ni priority, ni vitu ambazo kwa mtazamo wangu vitu kama hospitali, health, hizi mambo ya barabara zinafaa zirudishwe kwa serikali, kwa sababu serikali ina nguvu yake zaidi. Kama inapewa devolve kwenye county, wewe utaona mtu anaenda kujenga kiwanja cha mpira. Sisemi kiwanja ni kibaya, lakini priority first. Kati ya watu wanaougua utawajengea kiwanja cha mpira watacheza wakiwa na maumivu, ama utawajengea hospitali? Kwa hivyo mimi naona ama governors kote nchini, the 47 governors waanze kuweka priority first. Ndiyo viwanja tutajenga polepole tu. Tumezaliwa tukicheza mipira ya tufe. So tuanze na hospitali, tuanze na vitu ambavyo vinafikia mwananchi kwa haraka. Ni vitu ambavyo sihitaji kuwa pale. Ukijenga hospitali hakika umesimamia watu wengi katika ule mtaa. Tuache kuwekeza katika vitu vya ni show off. Najenga kiwanja, najenga sijui nini swimming pool, najenga sijui, tuachane na hizi vitu, tujenge vitu ambavyo vinasaidia wananchi. Na unaona kama Kivutha, gavana huyu wa Makueni, anafanya vitu ambavyo wananchi wanataka. Anaenda nakaa na wazee, anauliza wazee, mwataka nini hapa? Kwambia hapa shida yetu ni hospitali, tuwekee hata kama ni zahanati, wanawekewa. Hapa mwataka nini? Sisi ni wakulima wa maembe, tuwekee factory.
Umekuja hoja moja Mohamed Ali, nitakuuliza swali moja la maana. Unaposema umetoa mifano, najua tusipozungumza tutasema mbona Rashid hakumuuliza Mohamed Ali unaposema kwamba kuna kiwanja na kuna vitu kama hivi. Baada ya maelewano kati ya viongozi wawili kuu serikalini, maelewano yamepatikana kati ya wewe na Gavana Ali Hassan Joho
Kwani mimi nimeteta na mtu?
ya kikazi? Nasema maelewano ya kazi, si ya kibinafsi. Maana hata juzi tumeweza kuona kwamba kuna mambo unayafanya, naibu wa rais amekuja, lakini hatukumwona kuwepo kwake. Nafikiri kwamba ni mambo ambayo yanahusu kaunti ya Mombasa nzima kwa ujumla.
Sijui kama yeye ana uhasama na naibu wa rais ama ana uhasama na mimi, siwezi kuzungumza kwa sababu hayuko hapa.
Umesema wa kikazi, mnazungumziana na kikazi kwamba kama wewe mbunge useme gavana wangu nimekuja katika eneo la Nyali, tungependekeza tufanye hivi ama hivi, na mnajadiliana kuhusu.
Kwa kikazi nitakuwa muwazi na mkweli, haki. Tangu yeye achaguliwe, mimi nikaenda katika inauguration yake, mpaka wa leo mimi naye hatujaionana. Lakini katika ofisi yake na ofisi yangu kuna exchange of letters. Wakiwa na kitu fulani wanatuma kwetu, na sisi tukiwa na kitu fulani tunatuma kwao. Lakini mimi na yeye kuonana
Auoni hilo ndio linachangia kutokuwa na maendeleo? Maana kama viongozi nyinyi wawili viongozi ambao tegemeo la Mombasa, hamuonani uso kwa uso.
hatuonani kwa sababu ya shughuli. Tena yeye ndio mkubwa, yeye ndio baba.
Kwa akikuita utaenda.
Baba sikiza, yeye ndio baba wa kaunti ya Mombasa. Baba hachagui watoto fulani anawapenda zaidi ya wengine. Hata mtoto akiwa mbaya kuna njia ya kumuonyesha njia. Lakini sasa kama yeye ana cheo kikubwa na yeye ndio baba wa kaunti, lakini amesema amependelea watoto wawili, wale wengine wana tabia za mama yao. Sasa tutafanya nini sisi shehe?
Kwa hiyo kama baba anatutizama kule Mombasa, kama atakuwa anataka mwana muite, uko tayari kuweza kuitikia mwito wa baba?
Sisi hatuna, mimi sina shida na mtu yoyote. Mimi ukinishika mkono, Fatma anishike mkono na huyu tufanye kazi kwa minajili ya wananchi wa Kenya, mimi sina vita na mtu.
Tutafanya kazi. Nafikiri amesema.
Ya mtoto
Unajua kule kwenye nyumba kuna mzee asema huyu mtoto kama mamake huyu, na mama asema huyu mtoto bitwa kama babake.
Kwa hiyo ni hivyo, kuna wengine ni wa baba, wengine ni sawa sawa.
Sasa iko hivyo
Lakini watoto wanapenda baba na wanapenda mama. Na baba pia apende watoto vile vile.
watu wawili, apende watu wawili.
Apenda.
Na tuje kwako Fatma kuweza kumalizia katika hili swala. Tuko mahali pabaya na tungependa kuondoka, maana haparidhishi. Ufisadi ukiendelea tutakopa pesa nyingi na tutaweza kujipata tuko mahali pabaya zaidi. Kauli yako muhimu sana kwa wanaotizama ambao labda pengine ni kama ushauri kwa Wakenya. Tufanyeje Fatma?
You see, Ushauri ni kuwa ufisadi ni jambo la kila mtu, ikiwa unatoa, ikiwa hutoi, ikiwa umeona, kila mtu lazim aingie katika kutoa hili jambo la ufisadi. Na tutatoa vipi? Ikiwa umeenda hospitali, now that tunazungumza habari ya hospitali, ama umeenda kokote kule, unajua watu wanafanya ufisadi ni kwa sababu wewe unataka ukuwe mbora kumshinda mwenzio. Ikiwa wewe umekaa tangu, umeona watu wako hospitali tangu asubuhi. Kenyatta, mimi uende ukitaka kwenda Kenyatta unaenda saa 10 ama saa 11 asubuhi. Na ukienda pale unaona wengine amekuja saa 3 na amerushwa, amepewa yeye mwanzo. Wewe kama wewe kwanza inaanza na wewe Mkenya, kwa nini unakubali urushwe? Wale wenzio wamekaa pale tangu saa 10 wako pale. Sasa problem jambo ambalo liko lina shida hapa kwetu sisi wa Kenya, mkono huu unasema sitaki ufisadi, lakini mkono huu tunafanya. Na tunafanya kivipi? Unaporushwa wewe ukapelekwa mbele, unapolipa barabarani, si tunasema polisi ndio wanachukua, lakini nani analipa? Kwa hivyo tuanze sisi wenyewe na tuanze katika kufikiria kuwa je, mimi Fatma nachangia?
Yule Fatma unachangia kabla kuja kwa kauli ya mwisho kwa Mohamed Ali kwa bunge na misimamo yenu kuweza kumalizia. Ni kwamba kitu kilichopo hivi sasa ni kujaribu kuweza kuchukua zile kesi ambazo zimeweza kufika mahakamani na zikiweza kupatikana hukumu ambayo itakuwa imeweza kumridhisha Mkenya, sio tu kumridhisha kwa ushahidi. Kama mtu hana ushahidi aachiliwe, na kama ana ushahidi aweze kuhukumiwa, angalau kutaweza kutoa matumaini katika vita dhidi ya ufisadi. Je, mna mipango kuhakikisha kwamba zile zilizopo zinafanyiwa kazi?
Kesi ambazo tumepeleka kotini kwa sasa ni zaidi ya ni karibu 400 ambazo tumepeleka kule kotini. Sisi jinsi ambavyo nilisema tunafanya upelelezi wetu kulingana na
Manake jua Collins, unarudia hilo swala ambalo linachanganya kwa sababu unasema mnafanya upelelezi wenu.
yes, ndivyo.
Sawa, mnafanya upelelezi wenu na kesi ni 400. Na kama hiyo sheria hii itakuwa imeguswa kufikia sasa, tutakwenda mpaka baada ya miaka 5. Maanake hamwezi kwenda kuzichukua mahakamani mkazilazimisha zisijadiliwe, sivyo?
Hatuwezi yeah.
Sasa hii itakuwa inatuambia kwamba zinaweza fika 1000, maanake bado mna kesi mnazifuatilia. Zikae tu pale mahakamani mpaka mwaka 2022, alafu Collins uje uambie Wakenya tulizileta, lakini alikuwa hatuna nguvu za kisheria kuweza kuzipeleka mbele zaidi. Kenya bado atalia kwamba pesa yake mmeitumia bila faida.
Ningependa kurekebisha kitu pale. Sio kwamba hizi kesi tunapeleka zinaishi kule hakuna kitu inafanyika. Mwaka mmoja uliopita tumepeleka kesi 49 zimeamuliwa. Na kati ya hizo 49, 39 waliamua kwamba wale watu walikuwa wamekosa na wamefungwa, wengine wametoshwa faini. So sio kwamba zitakiti huko mpaka siku ile tukiongezea mpaka zifike 1000. Bali kuna jinsi ambavyo inaendelea, lakini haiendi kwa kasi jinsi ambavyo sisi tungependelea. Na pia hatuna uwezo wa kwenda kuzitoa kule na tuseme hapana, tungependa kupeleka mahali fulani.
Kwa ni mahakama ifanye wajibu wake na nyinyi mtekeleze majukumu yenu.
Ni mahakama ifanye majukumu yetu.
Mohamed Ali, kumalizia, bunge mnatuahidi nini wa Kenya? Maanake kama wanavyosema anahitaji nguvu zenu bungeni mpige msasa sheria, na Wakenya pia wanahitaji msimamo wenu bungeni kuweza kupiga vita ufisadi. Unawaahidi nini kwa kifupi?
Katika bunge wosia wangu, japo mimi mchanga bado, wosia wangu ni tushikamaneni kwa manufaa ya Wakenya. Kama ni siasa ama mswada unaoletwa kwenye bunge na inafaidi Wakenya, tuipige na tufanye ifaulu, tukijua ya kwamba sisi hatutakuwa wabunge milele. Kesho tutakuwa raia, tutahitaji hizo hospitali, tutahitaji usalama, tutahitaji barabara, na kesho mtoto wako atahitaji huduma hizo bora ambazo unazizungumzia. Iwapo tutazidisha ufisadi, basi itakuwa vigumu katika siku za usoni. Kesho mtoto wako akitaka passport ya kusafiri ataitishwa pesa. Utakumbuka ukiwa mbunge ulishindwa kutunga sheria za heshima kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo langu ni kuambia watu ni tofauti, lakini Mwenyezi Mungu atupe hikma sote tufikirie kwa kauli moja na tuongoze nchi kwa kauli moja.
Tusonge mbele. Kwa ile jicho halijafumbwa limejifunga tu lenyewe.
Wewe walijua liko.